Ka kwa nini kesho tunaifanya sahii? Walai hatudai Kenya, hatudai manzeni utiaji, ndio maana ukikaa manzeni na zip usiongee na yeye.
Karibu kiti ndugu yangu. Karibu kiti.
Je, imekawia. It's been a while kama sijakuja hapa hivi. Naona hadi uko na watu hapa hivi.
Mazee, progress man, progress. I've been thinking, eh? Kuna vitu zingine nimekuwa nikiangalia on social media. Mambo sana. Huyu ni mjunior wangu man.
Sasa uko poa?
So kuna vitu zingine nilikuwa naona hapa kwa social media. I decided manze niko na I have a very big space, lakini naona tu niko tu na three doors. I just have three doors. But naona niko na space big. I just want to add, niongeze ka mlango zingine tatu hii side zikuwa hata sita.
Sasa unajua like umefikiria late, lakini still bado naona uko na plan. So unaona hata naweza ona uko na compound big. Compound ni kubwa.
Finance nilikuwa inanisimamisha. Unajua hizi ng'ombe zangu mazee, kuna venye nazitibu, zinakula, unacheki hizo vitu zinahitaji finance, unacheki mwenye anachunga. So hizi vitu zinanikula kula do hapa na pale, lakini naona saa hii venye zilizaa zaa, kuna venye napata maziwa kwa, and that milk na I'm turning it to finance. Unacheki, so I'm capable of kuweka mlango zingine tatu pale saa hii. Unajua sahii niko tu hapa peke yangu tangu wazazi waende man, si Mungu aliwaita, ningefanya aje? Sahii niko tu hapa peke yangu, but I still have to do something.
Na by the way, hizi ng'ombe zako naona bado zimekaa tu hapa. Si ungezijengea tu hivi unajua.
Nimekuwa in my plan by the way. But usijali, everything will be fine. Najua venye nishaanza hivi, I will not stop until I'm done. I'm not going to stop until I'm done.
So like kujenga uko na plan gani ya kujenga hapa hivi?
Okay, sitaki niunganishe hii na hiyo yenye iko kwa akili because nataka kuweka gate pale. Because hao wenye wanakuja maybe so lazima nione ukijenga lazima ukuwe na future plan. Pale pale gate inakuwa wapi, vitu kama hizo.
Hiyo ni poa.
I'm not going to stop until I'm done.
So like kujenga uko na plan gani ya kujenga hapa hivi?
Okay, sitaki niunganishe hii na hiyo yenye iko kwa akili because nataka kuweka gate pale. Because hao wenye wanakuja maybe so lazima nione ukijenga lazima ukuwe na future plan. Pale pale gate inakuwa wapi, vitu kama hizo.
Hey, Uncle G.
Mhm.
Tuachane na hizo ni zangu. So umejua venye umepotea hivi, by the way, on a serious note. There is some issue yenye inaendelea hapo hivyo and sidhani kama utaifeel vizuri. Like me personally, I'm late now.
Ni mbaya bro.
Unaona tangu uende, I think it was 5 years ago, like haukuonekana simu yako na go, yani simbi kenda kudonje. Unaona, by the parents wako walidedi. Siku hizi 5 years huko, yani simbi kataka nigoyo na kudonje tu. So hadi wa leo brother yako na amekwanga hapo hivyo. Kwani hiyo 10 years yote nini ilifanyika?
Songa tu hivi nikwambie.
Kina late.
Late. Hey.
So like uko na plan gani ya kujenga hapa hivi?
Okay, sitaki niunganishe hii na hiyo yenye iko kwa akili because nataka kuweka gate pale. Because hao wenye wanakuja maybe so lazima nione ukijenga lazima ukuwe na future plan. Pale pale gate inakuwa wapi, vitu kama hizo.
Hiyo ni poa. Unaona 10 years kionge wadu ubet kata na most of the time enga best na, by the way. Umejua ulikuanga best yangu sana kuliko huyo, but siku hizi naendanga tu kumsalimia hapo juu, yani unaelewa.
Bana, let me tell you a story bro. Unaona venye nilienda Kanairo, vitu zilichange.
Kwanza nimefika hivi, bag yangu yenye nilikuwa nimewekea simu iliibiwa hapo tuko stage. Bana, nimekuwa stranded. Nimekuwa stranded. Najaribu kuomba simu, hakuna mwenye anaweza nisaidia simu. Hadi nimedoze kwa streets, bro. Nimedoze kwa streets almost 3 days. Na siku moja ilikuwa tu bahati mbaya. Nilikuwa najaribu ku reach for some food. Kwenda hivi kuiba for my first time, kumbe ilikuwa the 40th day. Bana, nimeshikwa. Nimekaa ndani. Nimekaa ndani for some time. Hadi saa hizi ndio nimetoka tu juzi. So unaona hizi nguo ndio nilitoka nazo. Ndio nimerudi tu nazo, bro.
Na nikuulize, si ulikuwa best yangu kitambo sana.
Eh.
Kwani haukuwahi kuwa na namba yangu? Like unaona friends, what are friends for? Sasa kama umeshikwa lazima sio hadi ulikuwa na namba ya mama kama bro ama nini ilifanyika vizuri. Umejua sijui kenye ilifanyika hadi ukatoka hapa ukaenda zako ukaacha brother na yani kila kitu hapo hivyo. So umejua ulikuwa na namba yangu. At least ungenicall uniambie 1 2 3 hivi na hivi imefanyika. Kwa nini si tulidhani uliendanga tu kabisa. Like saa umejua ukirudi saa hii it's painful by the way. Ni uchungu sana.
Nilikushow bro, ni simu ndio ilipotea. Na hii simu ndio ilikuwa na contact zenyu nyi wote. Hakuna mtu mmoja hata nimeshika namba yake kwa kichwa. Venye hiyo simu ilienda, nimerudi zero. Hadi venye nimekuwa ndani, kidogo nilikuwa ninafanya huko carpentry. Hiyo pesa ndio nilitumia, nilipewa, nimepanda nao gari nimerudi tu Kisumu direct.
Unajua, like niseme aje, like so my friend, ukidhani tu wewe mwenyewe like venye umekuwa wewe na vitu brother yako amefanya zote, like the nini, niseme aje, vitu amepitia tu zote, ukidhani will he accept you back like for those years and then you are coming now venye at least sahi niseme aje hakuna vitu pale hivyo. So umejua ukikuja hapa like but naelewa we tuende usikie kenye anasema and then we'll see the way forward. Mi ni best yako, mi na sitakuacha.
Amefanya nini huko?
So umejua by the way, brother yako na amejenga, ako na ng'ombe wako hapo hivyo.
Amejenga. Ukweli?
Mata dhiang bwana Jaco, mata dhiang wako wengi.
Diangadi.
So umejua hadi by the way ako na bibi sasa ni mkubwa, ako na watoto.
Oh.
Nyithindo to ng'eny karombe ok awuondi
Machacha mach.
kata kojamach, lakini we tuende tusikie kenye anasema and then you patch things with him, tuone venye the way forward.
Eh. Kweli.
Sasa tunaenda.
So umejua unaona hadi watu wazee wamekuwa wakubwa bana. Huyu ni mtoto wa Jackson, huyu ni wa Santel, Emma, si unaelewa?
Mm.
Wewe kama itakuwa tu vizuri.
Mm.
We'll see about it. Okay.
Kwa nafurahi manze kukuja kuniona kwa hii boma. Hii boma ni bigi na ni mtu solo. Na.
Sasa umejua Oji.
Mm.
Unaona brother yako ndo yule hapo hivyo.
Oh.
Maybe unaweza fika and then we just see what next. Umesikia?
Asante bro.
Sawa. Hey.
Sasa hapo venye nilikuwa nakwambia.
Niaje brother? Niaje toto? Nisalimie na hiyo mkono ingine. My brother.
Toka hapa.
What's wrong?
Toka hapa.
Nini ishafanyika, brother?
Mimi sina brother. Umesikia?
Ah.
Mimi sina brother.
Na mimi.
For the past 10 years umetoka kwa hii boma unakuja kuniambia my brother. Who is your brother? Mimi sina brother. Umesikia? 7 years after our parents died, manze sijaitokea. Huh? Now it has been 10 years. Ndio unarudi hapo unaniambia my brother. Who is your brother? I'm not your brother.
I'm not here to cause any problem. Mimi nataka tu kujenga.
I know if you're not here to cause any problem, rudi mahali umetoka. Rudi mahali umetoka, bro. In fact, you're not my brother.
Hapa ndio home.
I wonder why I called that. That is a slip of tongue. Mimi sitaki kuona. Mimi sina brother.
Hapa ndio home, brother.
Hapa si home. Umesikia?
Hapa ndio home.
Hapa si home. You might be my elder brother manze, but you died with my parents. Venye walidedi hivyo ndo ulidedi. I don't want to see you in this compound.
I'm very sorry about that.
It's either niingie ndani nitoe panga nikukate ama hiki tunaenda kukosana.
I'm just here to make Some house.
Which house? Which house?
Venye wewe tu unaishi vizuri.
Bana, you have no space here. Umesikia? I'm being real. Nakwambia tu kweli, mimi nakwambia ukweli. Okada na wuondra kodi. Unanisikia bro? Eh? Ano okada na wuondra kodi. Toka tu hapa.
Sisi ni watoto wawili tu pekee.
So you died, my friend, you died.
Hakuna haja ya
Umesikia? You died 10 years ago.
Hakuna haja
You died 10 years ago. Umesikia? Hakuna kitu unaniambia bro.
Relax.
Sikia, wacha nikwambie.
Relax. Take it easy.
Msee ametoka hapa for the past 10 years. Wazazi wangu mwanzo walikuwa OC. The guy never showed up. I tried calling him, hakukuwa anashika simu zangu. Unasikia? Sasa anarudi hapa ananiambia anataka kujenga. Ajenge nini? Hapa hakuna space. Hauna space hapa.
Na hii space yote.
Space gani?
At least mnaweza check, at least mnaweza find a space.
Hizo vitu naona ziko. Win.
Muongee stuff iishe pole pole.
Hakuna kitu tuna find. Hakuna kitu tuna find. Umesikia? We are finding nothing. Umesikia? You are dead. Venye wazazi wangu walidead hivyo ndio ulidead bro. And I wonder why I'm still calling you bro.